Tharaka Nithi hoye! Tharaka University hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wangwana wa Tharaka Nithi. Hey! Yaani naona mko chonjo mbaya sana. Ama ningesema comrades power. Basi mimi nawashukuru watu wa Tharaka. Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Si ndio? Sasa nyinyi sikizeni. Mnakumbuka tulikuwa Kathwana. Pale tukiwa Kathwana nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende na yeye nipange pange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi. Si ndio? Siku hiyo karibu mkasirike na mimi. Nikaona hata wamama wengine hapo wametoa machozi. Lakini sasa mimi nataka niwaulize, huyu jamaa vile mnamuona amepanda hajapanda? Amepanda hajapanda? Si alikuwa waziri wa mambo ya usalama? Na sasa? Na sasa? Na sasa? Sasa vile niliwaambia Kathwana, nilikuwa ninajua ama sikuwa najua? Sasa mtaniamini ama hamtaniamini? Mimi nawashukuru sana, mmenipatia huyu muungwana na ananisaidia kusukuma kazi ya Kenya. Na yeye ni mtu muungwana, mtu wa bidii, mtu mwenye heshima na mtu mwenye ako na mpango. Si ndio? Kuna wengine wa pere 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 na hakuna kitu wanajua. Tumeelewana jameni? Mtamshikilia huyu muungwana ndiye anisaidie kazi ya Kenya. Tuko pamoja? Wale wanasema mtamuombea na kumshikilia, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka, huyu Profesa Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, na sio deputy president wa Tharaka Nithi, na sio deputy president wa Mulima, na sio deputy president wa kona fulani. Huyu ni deputy president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Na ananisaidia kufanya kazi ya Kenya. Ya tatu ambayo mimi nimekuja hapa ni mambo yenu ya barabara. Si ndio? Mambo ya barabara. Hii barabara yetu hapa imetusumbua sana, si ndio? Hiyo barabara ambayo tulijenga hii ya kutoka kule Marimanti Shagarika mpaka hapa imekwama kwama kidogo hapo, na kuna sehemu kidogo imeanza kuharibika haribika. Sasa nimetoa pesa milioni 150 kukamilisha hii barabara na kufunga ile shimo zote zimetengenezwa hapa. We repair this road. Sawa sawa. Hiyo ni hatua yetu ya kwanza. Hatua ya pili, tumesema tuanzishe barabara mpya ya kutoka Miomboni kuja pale Mugodhima, alafu section moja ikuje Ngondi ikuje hapa, section nyingine iende Kasiongo, alafu ikuje hapa Gatunga. Nyinyi mko na hiyo geography? Mko na hiyo geography? Ati itoke Miomboni ikuje Mugodhima ikuje Kasiongo ikuje Gatunga, si ndio? Na hiyo ingine ipitie pale kutoka Mugodhima ikuje mpaka Ngondi, si namna hiyo? Na yote ifike wapi? Hapa Gatunga. Mnataka hivyo ama mnataka namna gani? Nataka barabara ikae namna hiyo. Hiyo map nilipatiwa na huyu deputy president, aliniambia map inataka ikae namna hiyo, si ndio? Hiyo ndio ramani mumesema tujenge hapa. Sasa tayari nimetangaza kandarasi ya hiyo barabara, na hivi karibuni contractor atakuja kusukuma, na tutatafuta contractor safari hii mwenye ako na akili. Ule wa hapa alitusumbua sana, ilijengwa karibu miaka karibu 5-10. Sasa tutatafuta contractor mwenye ako chonjo, si namna hiyo? Ndio aharakishe barabara ya kutoka Miomboni kule ikuje mpaka hapa. Na nimeona ya kwamba kwenda hapo university jameni iko matope mingi. So nimekubali hiyo ya university pia tuweke lami mpaka ifike kwa university. Ama namna gani watu wa hapa Gatunga? Si ndio? Sasa nimerudia kusema barabara hiyo ya kutoka Miomboni itakuja hapo Mugodhima, ingine ikuje Ngondi, ingine iende Kasiongo, alafu ikuje hapa Gatunga. Sasa pale hiyo ni Kasiongo ama ni Kasongo?
Ati unajua siku hizi niko na majina mingi, si ndio? Na unajua hawa watu wamenibandika majina ajabu. Mara waliniita Hustler, mara wakaniita sijui Survivor, ndio huyo wameniita sijui Zakayo, sasa wamefika ingine Kasongo, sijui ingine inafuata ni gani. Lakini si bora mimi nanyorosha kazi tuende mbele. Si nyinyi mnataka nijenge barabara, niunganishe stima, nipange ya watoto hawa university wakue hapa, nijenge soko kama hii. Si kazi iendelee? Mnasema kazi iendelee ama mnasema namna gani? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kazi ndio inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Na nimefurahi leo kufika hapa. Mimi nilisimama hapa na nikawaambia kina mama wa hapa hawatafanya kazi mahali kuna jua, mahali kuna mvua, mahali hakuna choo, mahali hakuna taa. Na ndio sababu hiyo leo tumekuja hii soko, mliniambia nijenge. Ni kweli ama si kweli? Leo hapa tunawajengea soko ya milioni 60 na itakamilika ndani ya miezi miwili. Watu wa Gatunga mko tayari? Hii soko itatusaidia mara mbili. Itatusaidia wakulima, wale wakulima mazao yenu ya shambani. Sasa mko na mahali ya kuuza mazao yenu hapa sokoni. Na pia wafanyibiashara hapa mko na mahali pazuri. Hiyo soko itakuwa na cold room, itakuwa na mambo mahali pa kuuza bidhaa, itakuwa na mahali ya mkutano, itakuwa na ICT hub, itakuwa ni mahali ya wamama wale wako na watoto kunyonyesha mtoto na anaendelea na kuuza mboga yake. Watu wa hapa Tharaka tunaelewana jameni? Na sio soko hii peke yake tunajenga hapa Gatunga. Soko ingine tutajenga hapo Mukothima, soko ingine Chiakariga, soko ingine kule Chuka, soko ingine mpaka Chogoria. Soko kuna
Kwanza kabisa ni kukushukuru kwa vile umekuwa rafiki wa hii sehemu yetu kwa miaka mingi sana. Si ni kweli rais amekuwa rafiki yetu sana? Kuna mahali hapa Tharaka rais hajakanyanga? Si tulikuwa naye Kathangacini na Kamagona na hapa Gatunga na Mukothima na Karocho na Chiakariga na Nkondi na Marimanti. Kweli si kweli? Hizo sehemu zote Rais William Ruto ametembelea in person tangu akuwe waziri, akuwe deputy president na sasa akiwa rais. Kwa hivyo urafiki wa rais na sisi watu ya Tharaka Nithi na sisi wa Meru na watu ya Mlima Kenya sio urafiki bandia, sio urafiki wa kuanza jana, ni urafiki ametengeneza miaka mingi, kwa sababu amekuwa akizuru hapa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Si rais amekanyanga hiyo sehemu yote nimesema? Pale Mara tumekuwa na Rais Kiegangoro, tumekuwa na Rais Chogoria, tumekuwa na Rais Magutuni, tumekuwa na Rais Midheru. Ni wapi rais hajakanyanga? Si amekuwa kila mahali? Pale Chuka rais anajua Kibugua, anajua Shera, anajua Itogororo, anajua Chuka. Sasa hii Tharaka Nithi peke yake amekanyanga sehemu kama 50. Na hajaanza akiwa rais, alianza akiwa waziri, akiwa DP na saa hii akiwa rais. Mungetaka hiyo urafiki wa rais na watu ya hii area ya Mlima Kenya iendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee?
Your Excellency, asante. Hiyo mambo ya mipaka, Mheshimiwa wetu Women Rep wa Tharaka Nithi ameomba ya kwamba utuunganishe, tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari, kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa, MCAs wako hapa. Kwa hivyo by the virtue that tuko hapa na tuko na Deputy President Kithure Kindiki, na kuhakikishia shinda ya mashamba kaput. Semeni kaput. Kaput. La pili.
Mnakumbuka mwezi wa 5, mwisho wa mwezi wa 5 2022, si tulikuwa hapa Kathwana?
Na nakumbuka hivyo Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki. Si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote. Si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea pale 2027 tupee William Ruto term ya pili, akimaliza nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks. Ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kupatia sisi huyu kijana kama naibu wako. Na sisi kama watu wa Tharaka na Tharaka Nithi tumesema huu mti wako unaitwa serikali ya Kenya Kwanza, mti ambao uko na mtoto wetu juu yake na matunda ya kukula. Huu mti hatutarusha mawe, hatutakata, hatutachoma, ni mti tutautunza, tutililie maji mpaka tuwasapoti nyinyi wote.
Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana. Na leo au naona hapa wote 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 ni wazazi wa Profesa Kithure Kindiki. Hawa ndio walilea huyo kijana, wakampeleka kwa kanisa, akasoma, akawa profesa. Mtu mkarimu, muungwana, mchapakazi. Hawa leo ndio wanakupea huyu kijana yao, wakwambie wewe ulimteua akakula kiapo, lakini leo umekuja kuchukua idhini ya hawa wazazi uende na kijana huyu afanyie Kenya kazi. Mnakubaliana? Asanteni. So tunakwambia fanya kazi na kijana, wewe hujui kutega mitego. Wale wa mitego walienda. Wewe kazi yako ni kufunza huyu kijana sehemu zote za Kenya na umfunze vitabu ya serikali. Awa anatembea Kenya, anatoa ratiba ya serikali na Wakenya wote wanakuwa wamefurahia. Hiyo ndio kazi yako. Number two, Your Excellency, when you were here on the 25th of July last year, ulituahidi sub-county inaitwa Tharaka West. Leo hii wacha tukurudishie shukrani kwa sababu tuko na sub-county mbele pale Mukothima na pale Tharaka West. Umetupatia hizo. Tunasema asante, ma DCC wameanza kufika na tunaendelea.
Mheshimiwa Rais, wacha nikupatie pongezi kwa sababu ya kuchukua huyu muungwana kuwa naibu wako. Hata ingawa rais amesema huyu ni deputy president wa Kenya, Kithure Kindiki ni kijana yetu na tulifurahi sana watu ya Tharaka Nithi. Mlifurahi? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ulituweka heshima kubwa zaidi tangu historia, tangu hii nchi iumbwe. Hakuna mtu alikuwa anajua kama tunaweza pata deputy president kutoka kwa community ndogo ndogo kama Tharaka. Hiyo ilitupatia heshima kubwa zaidi na tunakuhakikishia kwamba kwa sababu sisi tumezaa na tumelea, tunajua ni muungwana atakusaidia na ameendelea kukusaidia. Pigieni Kithure Kindiki makofi tena kwa tafadhali. Ya pili, Mheshimiwa Rais, baada tumetoka university, nafikiri hatukupata nafasi ya kuongea. Ile university imekuwa kwa haraka zaidi. Tungeomba Mheshimiwa Rais tuwe na constituent college. Kuna moja tumeidentify huko Kathangacini mahali kuitwa Tuandanju, ile ya kutengeneza mambo ya veterinary research and veterinary, na ingine Mukothima ya education. Iwe at least serikali panuke. Mnataka namna hiyo watu wetu? Mnataka namna hiyo? Agenda number 3, Mheshimiwa Rais. Hapa Tharaka agenda number 1 ni barabara na umezungumzia. Agenda number 2 ni maji. Agenda number 3 ni barabara. Agenda number 4 ni maji. Hiyo Mheshimiwa Rais, tukipata Tharaka tutatufunguka na tutakuwa na makabila mengine watakuja, na tunakushukuru, tutakushikilia. Sisi hatuna migorogoro ya kusema oh na mambo mengi, na tuko nyuma yako. Unakuna kazi Mheshimiwa Rais, umenipatia senate nikaweza kufanya.
Tumefurahi sana kwamba you recognize ile university ulitupea imekuwa ikakuwa kubwa zaidi. Your Excellency, zile town mingi Kenya ambaye ziko na university huwa inakuwa kwa sababu ya university, kama Egerton hivi ama Egerton. One day in life Igatunga itakuwa kubwa Kuliko town zote katika Tharaka constituency na karibu Tharaka Nithi yote, kwa sababu ya university iko hapa. Na ni vizuri umetupatia barabara ya kutoka kule Miomboni kuja mpaka pale university. So ombi yetu ni kwamba wakati hii inapita hapa na ile ingine imekuja, tusiwache hii town kama iko na matope, isungushwe pia ikae kama huko kwingine. Ya pili, Your Excellency, nashukuru sana zaidi kwa sababu you have come to address the injustice that has been here since independence. Sisi na Meru County, we are two counties but one people. In fact, tulizaliwa huko Meru kwa sababu ilikuwa district moja, tukakaiwa nyumba yetu, tukafika nyumbani. Lakini the national projects, Your Excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo ni kama imepigwa break. That is why hiyo barabara ya Miomboni umekuja kutoa leo, ilifika zamani lakini ikakwama hapo. And I'm very happy kwamba ile barabara mpya umeweka mpaka Gaciongo. Kutoka hapa mpaka Gaciongo ni kilomita 12 peke yake. Kutoka Maua, the shortest route ya kukwenda Nairobi ni hii njia unaona hapa. Tofauti ile imebaki kwa sababu barabara imetoka Maua kufika Katithini ambaye ni mpaka wa Tharaka na Meru County pia ikasimama hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sasa imebaki 13 kilometers peke yake kutoka pale Gaciongo mpaka pahali inaitwa Katithini, na tutakuwa na express highway kutoka Maua kwenda mpaka Nairobi. Hata barabara ya miraa tena, magari za miraa haitapita kule Nithi tena, itakuwa inapitia hapa ikielekea Nairobi.